Nini huku?
Hebu karibia uone huyu mwanamke anasema.
Mambo.
Mike, Mike.
Sasa.
Poa sana.
Ulikuwa unadhani hadi ukijificha hapo sitakupata?
Kuna nini kwanza? TV na za nini wachukua nini?
Nyamaza.
Wanachukua video za nini?
Hatuna shida ule, hakuna shida.
Video ni za nini?
Nani unaitwa Mike? Sisi hatuna shida.
Mike.
Lakini
Mike, huyu mtoto sio
Unaelewa?
shida nini?
wako. Mike, huyu mtoto sio wako.
Hebu sikia maneno yenye inatoka kwa kinywa cha huyu.
Huyu mtoto sio wako.
Unyamaze basi, mimi sijakataa mtoto kama si wangu.
Okay, unajua unajua huyu?
Unamsikia?
Namjua huyu ni Lucy, namjua.
Msikie.
Unamjua?
Namjua.
Unamjua?
Lakini sasa anataka nini huku? Ameingia huku kufanya nini?
Aya, muulize anataka nini juu tumekuja na yeye.
Watakaje umeingia huku kufanya nini lakini?
Nimekujia right yangu, nimekujia right yangu.
Right yako gani?
Pesa unitumiangi pesa, unataka nitumie pesa gani?
Pesa na kutumia kila wakati mimi hata sibishani.
Aya, tuonyeshe message.
Sasa hizi video ni za nini
Tu, aku
Okay, video haina shida juu mimi ndo nachukua video.
mwachukua za nini lakini?
Mike, nimekuja kukuachia mtoto wako.
So kumbe bwanako anamjua.
Nimekuja kukuachia mtoto wako. Si unaona umesema ajui kama niko na mtoto.
Uniachie mtoto hapo.
Na Yesu unasikia anasema mtoto ni yake.
Mike, huyu mwanamke unamjua vizuri sana.
Mwanamke anamjua kweli?
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana. And to my loyal, loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. To those of you who have been sending messages, mumekuwa mkikuja inbox for encouragement na pia kuniambia nikuwe cautious, thank you so much. So my people, you've seen tuko 25K subscribers. I'm here to remind you once again, the moment you come across this video, ukuje tu umepatana na hii video, please, please, please don't forget to like and don't forget to subscribe. Kama unajua huja subscribe, kindly, kindly tufike 50K subscribers, yeah? We on road to 50K subscribers na najua inshallah very soon tutakuwa tumefika hapo and it's gonna be a celebration inshallah, si ndio? So kama kawaida mnajua tuko kwa streets, and when you see me you see the business, when you see me you see the cleaning. Tuko kwa streets and we are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na kama mnavyoona niko na this young lady with me here ambaye tumepatana naye recently, and I felt the urge of wanting to hear from her, nisikie shida iko wapi. So kama kawaida I'll give her a chance atusalimie, atuambie anaitwa nani na atuambie sababu yenye tuko na yeye hapa, si ndio? Hebu salimia fans wetu pale.
Hello guys, kama vile mnavyoniona hapa, niko na mtoto wangu naitwa Faith, na mnavyoniona hapa nimekuja hapa kwa kesi ya baba huyu mtoto.
Unaitwa nani kwanza? Kidogo juu ya hii mic iko hapa. Aha.
Tumekuwa tukisumbuana naye for long
Na nani?
na babake mtoto. Kama mnavyoniona hapa, tumekuwa tukisumbuana naye for long, atumi pesa ya chakula, hata mkiangalia nywele yangu venye inakaa, atumi. Nimekuwa nikifanyanga kazi place inaitwa Del Monte, nikafukuzwa kazi juu na babake akaenda akaniacha. Mnavyoniona hapa, tumekuwa na babake for long, akaamua kuenda. So, alienda, alikuwa anaishi na mwanamke mwingine, akaenda kuishi na yeye.
Alienda wapi?
Alafu tena akaniachia mtoto, aliniacha nikiwa na ball, nikazaa mtoto wangu. Mnavyomuona hivi ako na 3 months, ni msichana.
Ni msichana ama kijana?
Sa babake nampigianga simu, hataki kushika simu. Nikimpigia simu kila siku ni matusi. Nikimwambia afanye hivi hataki,
Afanye child support.
atumi hadi pesa yoyote. Like hadi nikienda penye anafanyanga kazi ananitusi, ananiambia ball sio yake. Sasa mimi nimekuja tu hapa mnisaidie.
So kwenye tuko sahii ni nje kwa baby daddy wako. Mumedate naye for how long?
Like 3 years.
3 years. How old are you?
I'm 25 years.
You're 25?
Yeah.
Oh, okay. Akai kuwa 25 but okay. So venye umetuambia you ukuangi kwa contact na the baby daddy, munaongeaga ama you don't talk? Kwa simu?
Tunaongeanga lakini tunaongeanga kwa simu, lakini mara mingi tukiongea naye kwa simu mara ni matusi, akisema mtoto hiyo ball sio yake, unaona? Yeah.
Na familia yake wanajua kama ulikuwa na mtoto wake?
Ah ah, hawajuangi.
Haujai introduciwa for those 3 years hata kwa sister?
Hapana, tulikuwa tuna date tu, lakini nikapata ball tu, sikupata mwanaume.
For 3 years dating with someone, it's enough for that person to take you kwa familia yake, akuintroduce and all that. So haikufikia that point.
Alikuja akanifafanulia, akaniambia ako na wife.
Oh, so ako na bibi?
Mm.
Tunaenda kwake?
Mm.
Na umekuwa ukiongea na bibi yake?
Sijaiongea na bibi yake, lakini yeye mwenyewe ndo alikuja akaniambia time niko na ball na nijue ako na wife.
Na we ukakubali?
Nikakubali.
So saa hii tunaenda juu ya child support ya mtoto ama tunaenda juu yako wewe?
Tunaenda juu ya child support.
Juu ya child support. So you've not been in contact with this person na hajakuwa akikupea hata any cent ya mtoi?
Hajakuwa akinipatia any cent, lakini mimi sitaki mimi anisaidie, nataka Asaidie mtoto.
asaidie mtoto. Okay. So without wasting time, kama mmesikia Fei hapa venye amesema, nataka tuende na yeye at least tusikie what the father of the kid is saying, because mkiangalia they are not in good state. Even when I met them they were not in good state. So nataka tuende at least tusikie what is gonna happen ama ni nini huyu mwanaume amekuwa akipanga kuhusiana na this other family, si ndio? So stay tuned as we go and check what is gonna happen. Si unajua hiyo mlango ya kwake?
Eh, najua mlango.
Okay, unaweza tu lead, si ndio? Okay, let's go. Na sasa nikuulize, venye ulienda hosi, ulimpigia simu, alijua kwamba umepata mtoto?
Nilimwambia hadi kabla tufike hosi niko na ball, akaanza kusema ati hiyo sio ball yake.
So since then hamjaipatana, ni kuongea tu mnaongea kwa simu?
Ni kuongea tu tunaongeanga, hatujaipatana kwa macho.
Na ukaambiwa kona bibi?
Na yeye mwenyewe ndo
Ama before upate ball hakuwa amekwambia kona bibi?
Hakuanga ameniambia.
Okay. Na sasa you don't have a family member mwenye anaweza kusaidia?
Niko na uncle yangu lakini alisema niende kwa baba mtoto.
Unajua ni wapi?
E, najua mlango ni kama ni
Uko sure ni huko?
Hmm?
Okay, let's go.
Ni huko.
Tuna tuone kama ni huko.
Hmm?
Ni huko.
Nikaa tumekosea mlango.
So you're not even sure. Ni wapi?
Niko sure lakini nilikujanga tu once lakini sijui kama ni kama tumemiss mlango.
Okay, si tunaweza, let's go. Na ukuwe sure tusiende tugonge kwa wenyewe. Tunini? Tuende tugonge kwa wenyewe tupate tumenini kwa wenyewe. So you've never been here?
Nilikujanga tu once.
Oh, you came here once.
Mm.
Kuna katoto karembo.
Asante.
Okay. Let's go and see. Nitakusaidia kutengeneza shati, iko sawa, no problem. Lakini mbona imekufanya ukakuja sahii na kama ulimpigia na achukue simu, unaona kama utasaidika leo?
Eh.
Ni huko?
Mm.
Uko sure?
Mm. Niko sure ni huko.
Oh, kuna mtu.
Mm. Kuna mtu.
Mshikilie. Oh, ako sawa.
Yes.
Hello.
Poa.
Nataka Mike.
Unamtaka Mike kama nani?
Nimesema nataka Mike.
Sasa madam,
Nakuuliza unataka Mike kama nani?
Nimekwambia umuite mwenye ako ndani ni huko.
Sasa madam, Habari yako?
Poa.
Hatuna ubaya.
Nzuri sana.
Tumekuja tunatafuta mwanaume anaitwa Mike.
Huku ni kwa Mike. Mimi ni bibi ya Mike. Unamtaka kama nani?
Na mimi pia ni bibi ya Mike. Mike alinipatianga ball akaniacha. Unaona? Sasa ndio nakwambia Mike ako wapi? Najua ako kwa hii nyumba. Kama umemficha mtoe.
Wewe ni bibi ya Mike, mimi ndiye bibi ya Mike. Kwani Mike ako na bibi wawili?
Yes. Wewe ako
Wewe uko bibi ya Mike kama wewe ni side chick?
Ako Ako ameniambianga kama ako na bibi.
Ongea ukweli.
Madam, hatujakuja vita, tunauliza kama bwana yako wako.
Eh, yako.
Ako.
Muite.
Eh, yako.
Muite.
Okay, unaweza tuitia yeye?
Haya, ingieni.
Mike ako wapi?
Unamtaka wa nini?
Mike ako wapi?
Nikuulize wewe mwanamke, ukienda kutolea mwanamume wa wenyewe suruali ulifikiriaje?
Si kufikiria,
Na niwaulize hizi kamera ni za nini mnakuja nazo kwangu?
Hatuna shida,
Hatuna shida madam.
Na kamera ni za nini? Huku ni kwangu.
Wewe alikwambia kuna bibi mwingine? Alikwambia?
Wewe ukienda kumtolea suruali ulijua kuna mwanamke wake?
Sitaki kujua.
Hata mimi Sitaki Hata mimi nimekwambia sitaki.
Sitaki kujua madam. Sitaki kujua. Nimesema uniitie Mike.
Nimekwambia uingie ndani.
Nimesema uniitie Mike.
Sitaki ya plot. Ingia ndani huku tuongee.
Nimesema uniitie Mike. Nimesema uniitie Mike.
Si lazima nikuitie.
Siingi ndani, siingi ndani.
Sasa mbona mnabishana? Mbona mnabishana?
Huyu amesema anataka Mike. Ati huyu ni bibi ya Mike. Mimi ndiye bibi ya Mike. Na bwana ukai na yeye huko kwenye yako. Kama Mike ni wako, si ungekaa na yeye huko?
Madam, sitaki mambo mingi. Si ndio huyu mtoto wake? Ndio huyu mtoto wake.
Si ungeenda kumtafuta huko?
Ndio huyu mtoto wake.
Kama mtoto, si ungemtafuta huko?
Okay. Mbona okay, tulikuwa tumempiga, amesema anampigia simu achukui. Unaelewa?
Achukui simu.
Amekuwa akisema ama what is not happening?
Shida yako ni gani? Hebu tuambie.
Hebu come here at least tuache kunini ku attract my neighbors kwa sababu inakaa ni kama we attract. Okay, I want you to be straight with this lady and tell her why we are here. Unaelewa?
Nimekwambia niko hapa kwa sababu ya mtoto wako, bwana wako alinipatia ball, ndio huyu mtoto wake.
Naelewa.
Ninampiganga simu kila siku ashiki. Nikimwambia nitumie pesa mtoto ya maziwa na Pampers ashiki simu. Unataka nini?
Nikuulize swali.
Ama yeye anataka nini?
Nitajuaje huyu mtoto ni wa Mike?
Ni wake, ni wake, ni wake.
Nitajuaje? Nitajuaje? Kwani ako na alama ya kuonyeshana ni wa Mike?
Sijasema ako na alama, lakini mtoto ni wake, mtoto ni wake.
Nitajuaje uko na wanaume wengine huko nje? Nitajuaje?
Mtoto ni wake.
Huyu dem hawezi toka kwenye ametoka bila kujua bwanako ndo mwenye nani mtoto.
Ndio mwenye mtoto. Na nitajuaje wewe humtetei?
Mimi simtetei juu mimi ndo nimemleta. Mimi ndo nimemleta. Na that's why we are even recording right now.
So ni waamini, ni kuamini.
Tu unafai kutuamini, unafai kutuamini.
Mimi hata sisemi uniamini.
Kwa sababu huyu mtoto ni wake. Huyu mtoto ni wake. Na aliniambia ananga bibi, mimi ndio bibi yake.
Wewe ukakubali.
Mimi ndio bibi yake.
Nitajuaje kama
Wewe si bibi yake, wewe ndio side chick venye unasema.
Mimi ndiye side chick.
Eh.
Haya, wacha uone kitakuramba wewe. Leo ni leo.
Okay, Mike mwenyewe ako wapi?
Wacha nikuitie Mike na leo utajua ni leo.
Ni sawa.
Tutaona.
Ni sawa, tutaona.
Hiki kijitoto kyako kwenye utakipeleka.
Madam, acha vita.
Ni sawa.
Hatujakuja vita.
Nishatulia mama.
Sawa, tuitie huyo Mike.
Kuwa mpole. Wacha nikuitie Mike. Babe. Babe. Kuja hapa uone nyangalika iko hapa.
Kuna nini huku?
Hebu karibia uone. Huyu mwanamke anasema
Mambo.
Mike, Mike.
Sasa.
Poa sana.
Ulikuwa unadhania hadi ukijificha hapo sitakupata?
Kuna nini kwanza? TV na za nini wachukua nini?
Hatuna shida. Ule hakuna shida.
Video za nini?
Nani unaitwa Mike?
Mike.
Sisi hatuna shida.
Mike, huyu mtoto sio wako. Mike, huyu mtoto sio wako.
Hebu sikia maneno yenye inatoka kwa kinywa.
Huyu mtoto sio wako.
Unyamaze basi, mimi sijakataa mtoto kama si wangu.
Okay, unajua
Unamsikia?
Namjua huyu ni Lucy, namjua.
Msikie.
Unamjua?
Namjua.
Unamjua?
Lakini sasa anataka nini huku? Ameingia huku kufanya nini?
Aya, muulize anataka nini.
Watakaje ameingia huku?
Nimekujia right yangu, nimekujia right yangu.
Right yako gani?
Pesa unitumiangi pesa, unataka nitumie pesa gani?
Pesa nakutumia kila wakati mimi hata Video ni za nini?
Aya, tuonyeshe message.
Okay, video haina shida. Juu mimi ndo nachukua video.
Watu wa nini lakini?
Mike, nimekuja kukuachia mtoto wako.
So kumbe bwanako anamjua.
Nimekuja kukuachia mtoto wako.
Uniachie mtoto wako.
Tunaona umesema ajui kama niko na mtoto. Na Yesu unasikia anasema mtoto ni yake.
Mike, huyu mwanamke unamjua vizuri sana.
Mwanamke anamjua kweli.
Anasema huyu mtoto ni wako.
Mtoto ni wangu. Hata wewe mwenyewe unajua vizuri kutoka kitambo nikakueleza mimi.
Hii hadithi nilielezea, sikatai. Na pesa huwa unamtumia per month.
Namtumia pesa kila wakati. Sasa
Ulinitumia lini pesa?
Ngoja.
Pesa ulinitumia lini?
Hebu make me understand.
Kwangu na bibi yangu. Huku ni kwangu na bibi yangu.
Mike,
Oh, so uko na bibi na hujai niambia, si ndio?
Mike, Mike.
Mimi niko na bibi kila wakati, hata wewe mwenyewe mimi najua niko na bibi.
Mike, tulia, hatujakuja vita. Nataka mkuwe honest with what you're saying right now. Mimi nikikuja juu ya Ni sawa, ni sawa Faith ama unaitwa Lucy.
Madam, nimewaka moto.
Wewe unamjua kama Lucy ama unamjua kama Faith?
Wajua mimi hata hii inanitatiza hii.
Wachana na hii. Hii ni sisi tuna record.
Kwa nini mwachukua video hapo kwangu? Wewe una kazi gani hapo unaleta hapa? Kuna nini?
Ah, ah, usimpige, usimpige.
Hebu niwache, niwache.
Kuna nini lakini?
Niwache. Niwache.
Wewe umesema unajua huyu dem, si ndio?
Namjua huyu anaitwa Lucy.
Unamjua anaitwa Lucy.
Eh, na
But yeye amesema anaitwa Faith. Me I don't know who is lying to who. Amesema anaitwa Wewe unamjua?
Lucy. Mike alinipea story yake yote na nikaelewa.
So you know this lady.
Yeah, namjua.
Okay, mbona ulikuwa unasema utumii pesa?
Na last month previous, akanipea 10K.
Hebu kidogo kidogo madam. Unaitwa Lucy?
Alitumiangi pesa, alitumiangi pesa. Mwambie akuonyeshe message na
Unaitwa Lucy ama unaitwa Faith?
Naitwa Faith.
Unajua huyu, si ndio? Na yeye anasema anakujua.
Eh.
Na wewe unajua huyu lakini huyu hakujui. So I want you-
Unijuaje madam? Madam hata kujifanya.
Mimi sikujui.
Unijui?
Huyu msichana amekuwa akisema utumi child
Mimi story yako ninajua.
Sawa.
support, ndio maana amekuja hapa. Unaelewa?
Eh.
Na that's why we're even recording. This is a show. Sawa?
Yes.
Huyu amenitafuta.
Eh.
Mi ameniambia naitwa Faith.
Na ni kweli.
Kunitafuta ameniambia ako na bwanake ambaye amekwamilia kwa mwanamke mwingine.
This is my babe.
Eh.
Unaelewa?
Mm.
Amesema mume wake ako kwa mwanamke mwingine na ndio maana tumekuja hapa saa hii.
Haya.
Sawa?
Eh.
Amesema mumekuwa married for 3 years. Is that true?
Si ukweli.
Si
Sio ukweli?
Si ukweli.
Mike, sio ukweli?
Si ukweli. Si ukweli.
Kumbe umekuwa hivi for long ukinidanganya.
Mimi niliona.
For long umekuwa ukinidanganya, si ndio?
Unaanyaje mimi unaenda kule kule kule, mimi niko naleta ugonjwa kwa familia yako. Mimi
Nani ako na ugonjwa? Mimi naenda natafutanga wanawake wengine. Mimi naenda natafutanga wengine.
Huyu ndo bibi yangu huyu.
Okay.
Mimi ndiye mwenye boma na nishakwambia wewe. Leo utajua ujui.
Hapa ni kwangu.
Lakini wewe mama nitakufundisha.
Sasa unafukuza bibi yako wa nini?
Mike huyu ndiye anafaa kutoka.
Hapana, wewe ndio unafaa kutoka. Wewe ndio unafaa kutoka. Wewe alikuzalia mshongana, ako wapi mtoto wako? Amekuzalia nani? Amekuzalia nani? Amekuzalia nani?
Hapa ni kwangu, ninyamaze niongee. Mtanisikiza lakini.
Tunakusikiza nani? Tunakusikiza kama nani? Tunakusikiza kama nani?
Msianze kupigana na mtoto amenini mtoto. Hebu leta huyu mtoto tafadhali. Msianze kupigana na mtoto.
Mtoto ni wangu kweli lakini.
Ni wako.
Ni wangu, sikatai. Hata huyu anajua ni wangu.
Mike sawa. Huyu mtoto tutaenda
kufanyia kama majukumu yote naajibika, nini tena watakapo?
So uko sure unakuanga responsible?
Mimi niko responsible kila kitu nampea.
Mike huyu kama
ulipatianga lini? Pesa ya mwisho ulinitumia ulinitumia lini? Pesa ya mwisho ulinitumia ulinitumia lini?
Tatu nimetuma 10,000 10,000 mimi.
Ulikuwa unatuma wapi? Kwa simu ya nani?
Kwa simu yako.
Tulieni,
unasema kwa simu yangu ni wewe alikuwa anakutumia.
Ashainipea nikuwekee pesa wewe.
Ni nini? Wewe uko na kichwa mzuri kweli? Uko na kichwa mzuri.
Wewe ndio vipi na wewe tulia simu kwa
Hebu tulia,
Madam, hebu nishikie mtoto. Naweza nikapiga mtu hapa mimi.
Msipigane hapa na mtoto wako hapa tafadhalini, sawa? Huyu mtoto ni innocent. Kama wewe ni babake, mi sijui kama uko responsible or not. According to what she's telling me.
For sure ako responsible. Mimi hata ashainipea pesa niwekee huyu mama, akaniambia enda uwekee Lucy mama juu niko busy.
Uliwekea na simu ya nani? Kwani ulikuwa unaweka kwa pesa kwa simu yangu zinakuliwa? Ulikuwa unaweka zinakuliwa na fuliza? Ulikuwa unaweka Sijui.
Kwani namba sijui namba yako?
Hata wewe jiulize.
Hata wewe jibu.
So katikati ya nyinyi wewe na wewe, who is lying to who? Cause mimi nashindwa kuelewa.
Ni wewe ndio unadanganya. Wewe ndio unadanganya, ni wewe ndio unadanganya. Wewe nyamaza Mike, kumbe mimi ndivyo unakuanga. Kumbe mimi ndivyo unakuanga.
Hiyo bakuli yako
Bakuli wewe unaongea nini? Unaongea nini?
Hebu tulieni.
Tunatuma pesa.
Madam, huyu hajawahi nitumia pesa. Kwani alikuwa ananitumia
Sawa, sawa, sawa.
Pesa kwa Lucy anasema anajiita Faith. Unaona huyu ni muongo huyu.
So, wewe unaitwa Lucy ama unaitwa Faith?
Mimi naitwa Faith.
Unaitwa Faith?
Eh. Huyu nani alikuwa anaitwa Lucy? Nani alikuwa maybe ni huyu ndo anaitwa Lucy. Muone.
Muone.
So this is your wife.
Niangalia nakaa kukaa hivi.
Sijui. Kama uzai, kama uzai.
Shida yako ni gani?
Tulia, tulia, tulia nani Faith ama Lucy?
Ni mwanamke mgani wa azai? Ni mwanamke mgani wa azai?
So nataka kuuliza, this is your wife legally married.
Yeah.
Si ndio?
Eh, huyu ndio my wife.
Na mko legally married. Mumekuwa married for how long? So mumeoana na huyu for 3, umesema 6 months ama ni 3 in 6 years?
Huyu ni 6 years.
So not months. Mumeoana naye 6 years.
6 years.
Do you have children?
Yeah, no.
You don't have kids. Lakini ukatoka ukaenda kupata mimba na msichana.
Nikatafuta nikaona hapati.
Haizi zaa.
Nikapata
Wewe funga kinywa.
Nilienda kutafuta mtoto nje hii kweli.
Na mlikuwa na in agreement na bibi yako ama ulienda kivyako?
Mimi nilienda kivyangu. Lakini baadaye
Oh, so mimi ndio ukaona mimi ndio utanipatia ball ulidump, si ndio?
Nikana mtoto nje na tukaelewana kwamba niko na mtoto na nitakuwa naajibika kule.
So bibi yako all along amekuwa akijua uko na mtoto nje.
Anajua yeye mwenyewe kumuuliza na.
Kumbe ulikuwa unajua.
Nishajua.
Okay, why did you tell me? Mbona uliniambia?
Iko kwa choo. Iko kwa choo.
Si ujipeleke basi kwa choo.
Okay, tuache tu tukue tu adults hapa tu solve mambo venye inafaa. Unaelewa? Tu solve mambo venye inafaa. Kushinda mkibishana na mnajua mtoto hapa
ukikuja kwa wenyewe unafaa kunyenyekea. Upate kenye unataka.
Tunanyenyekea nini? Tunanyenyekea nini? Tunanyenyekea nini? Tunanyenyekea na bwana yako alinipatia ball.
Boma ya wenyewe.
Boma ya nani? Boma ya nani? Boma ya nani?
Nitakupeleka kwa wenyewe umeweka.
Wewe nitakupiga wewe mwanamke. Wewe nitakupiga.
Chukua mtoto. Chukua mtoto wako, enda na mtoto.
Hebu tulia.
Enda na mtoto.
Tulieni,
Enda na mtoto.
Nitakupiga. Nitakupiga. Mike.
Kuza enda mtoto.
Tulieni.
Mtoto nje.
Wacheni vita.
Nenda na mtoto nje. Chukua mtoto.
Toka. Wewe mwanamke nitakupiga.
Nani? Madam.
Kwani umepiga wangapi?
Chukua mtoto.
Si sawa, atachukua mtoto.
Mike Mike niache.
Kupigana. Hebu mwachilieni.
Mike nitakupiga mimi.
Chukua mtoto.
Piga, utaanzia na mimi.
Wacheni vita.
Utaanzia na mimi.
Mnajua tujakuja hapa juu yake, tumekuja juu ya mtoto.
Huyu mwanamke shida yake ni nini madam?
Hata mimi ndio shida yako ni gani?
Sikiza. Wewe umekuja hapo hujakuja kupigana, sawa?
Yeye amenipiga. Kama angenipiga singepiga.
Hatujakuja hapa kupigana.
Nyenyekea huku utajua kuna mwenyewe.
Nanyenyekea ni kwa nani? Ni kwa nani?
Ukienda
Ni kwa bwanangu. Ni kwa bwanangu.
Kwa bwana yako mgani? Ukienda huko kwake. Huku ni kwangu na bwana wangu. Na ndio maana tuko hapa.
Mike, kumbe umekuwa
Unaharibu wewe una adabu kwa nyanya yako ndio niliyakuacha mimi. Niko wa bibi mimi. Unanielewa?
Habari.
Ndio hiyo. Ushaipata?
Unanielewa?
Unangoja nini?
Hatujakuja vita na sitaki
Sijui.
Unangoja nini?
mpigane.
Habari ndio hiyo ushaipata.
Wewe mwenyewe huwezi zaa, alafu tena unaharibiana ndio wenyewe.
Shida yako ni nini?
Huyu mtu tumekaa naye for 3 years.
Shida yako ni nini? Wewe mwenye umezaa, huyu mtoto wako utapeleka
Wewe
Lucy nawajibika, watakaje?
wapi? Hiki kitoto kyako chukua uende huko nje na yeye. Shida yako iko wapi?
Na utanitusia mtoto madam.
Mnajua mtoto hapa ndo ako involved.
Madam utanitusia mtoto wangu.
Ah, hiki kijitoto.
Msianze kupigana juu ya madam, wacha
Kenya kina baba. Yes.
Wewe wako wewe mwenye umemzalia ako na
mtoto nyamaza.
Habari mimi sina.
baba, ako na baba.
Msichana nyamaza, tujakuja hapa kubishana na mimi nitatoka niende.
Huyo ananiwakisha moto.
Wewe fuga mdomo. Shida yako ni gani?
Tuko hapa juu ya mtoto.
Unaambiwa unyamaze, unyamaze.
Wewe sinyamazi, sinyamazi.
Si ukae, si upige makelele ndio tujue unaweza piga makelele.
Sisi tuko hapa juu ya mtoto, sawa?
Ehe.
Tuko hapa juu ya mtoto, hatuyuko hapa juu ya huyu msichana. Na mimi nikikuja hapa sijakuja niseme ati kila mtu apigane ama tumekuja kuharibu boma yako. Na wewe nataka ukuwe na adabu tafadhali.
Wewe madam nitakupiga wewe.
Wacheni vita, wacheni vita tafadhali.
Kama umsikizi huyu ndio umekuja naye na umsikizi tena.
Wewe ninyamazie.
Si unaona sasa ile kelele yako yenye nakwambia kila wakati.
Mike ninyamazie. Mike ninyamazie.
Funga hiyo bakuli yenye unasema juu.
Wacha kushout.
Kila wakati nikikuambia wewe usikie, umekuja na
Kila mtu anasikia.
Ulinitumia pesa
basi.
Wewe shika hiyo mdomo kwanza usikize vile unaambiwa.
last lini? Ulinitumia pesa last lini?
Shida yako ni nini?
Sijui.
Okay, unajua
Pesa unayo wewe unatumia pesa
Ah, wewe ninyamazie.
nivo.
yote.
Nyamazie ndio hujui kuzaa, hujui chungu ya kuzaa. Hujui chungu wa
Wacha
Si si lazima nijue,
mama.
kusema
lakini najua hiyo.
Mchungu wa mzazi mjuae ni mzazi.
nani,
Nyamazie.
Lakini sasa umeshindwa na kulea.
Masi ama Lucy? Lucy ama Masi ama Faith, mimi sijui unaitwa nani. Mimi nikitoka huko chini ya kuleta hapa ushinde ukishout shout. Sawa?
Ni sawa madam, nakusikiza.
I came ni tupate justice ya mtoto na mimi napata vitu zingine. Kumbe hata huyu mtu hata akona bibi. Na ulisema wewe uliniambiaje?
Hakuniambia, hakuniambia.
Uliniambia hata mkiwa kwa in a relationship alikuambia akona mtoto, si ndio? Not akona bibi, si ndio? Na ukakubali kuingia box yake. Ukijua akona bibi.
Aliniambia ilikuwa na bibi na akamwacha. Imefika aje tena amemrudia tena?
Is that
Imefika aje tena? Amemrudia mara ya pili.
Sasa we are not here to fight. Already mimi nasikia story zako, nasikia huyu akisema zingine, sijui who is lying to who. Mimi sijui.
Huyu ndio muongo, wewe ndio muongo, wewe ndio muongo.
Sasa nikuulize, wewe ndio muongo. Familia za wenyewe unaingilia za nini?
Ndio huyu mtoto wangu na ni mtoto wake.
Kwani tukiachana tumesoma mambo yetu.
Mike huyu mtoto wako.
Mtoto ni wako lakini mimi sijakuoa wewe.
Wewe ukaenda kusikiza mwanaume wa wenyewe. Unakuja kwa mama yangu na unaanza kusema mwanamke ni wa, mwanaume ni wako. Ni wako
Mnajua
Madam niache.
na huyu mtoto wako. Wewe, hebu toka nje.
Madam niache.
Toka nje.
Chukua mtoto, chukua mtoto, chukua
Wacheni, sawa,
Toka.
huyu mtoto.
Toka.
wacheni
Chukua mtoto.
Toka. Toka.
amfai kunini leta
Toka, toka.
Shika mtoto.
Toka na huyu mtoto wako.
Shika mtoto wako.
Unanifukuza
Utajua huku ni kwangu.
Enda na mtoto wako.
Mike na mtoto. Mike
Toka.
Hapana, enda na mtoto.
unanifukuza na mtoto.
Sasa niulize,
Toka hapa.
Sasa
wacheni tuongelele hii maneno.
Toka madam, toka madam. Hapana, hapana, hapana.
Relax. Cheki.
wacha watoke.
Hapana madam, madam toka nje.
No, no, tokeni, tokeni.
Tokeni nje.
Wacha watoke.
Tokeni.